Karibu sana mtazamaji. Vile vile kwamba nilikuwa nimekuambia tuko na msanii kwa sasa, na msanii huyu ni msanii ambaye kwamba ameimba gospel, ameimba secular sana, baadaye kwamba akakuja kuangukia kuimba nyimbo ya gospel, na si mwingine ila ni ndugu yangu hapa. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana mkubwa.
Kwa jina lako unaambia kwanza mtazamaji jina lako ni nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Emmanuel Kibirir. Hii ndio jina yangu iko kwa YouTube na pia pale pale unaweza pata TikTok, kila mahali tu Facebook, Emmanuel Kibirir. Yeah.
So safari yako imekuwaje katika kuimba secular hadi ukaimba sasa kwa gospel sasa?
Okay, safari yangu kwa kuimba secular imekuwa ndefu sana kwa sababu ukilinganisha gospel na kuimba secular kuna big difference hapo hivi kwanza.
Naam. Yeah.
Ukiimba secular kuna some challenges, unapata challenges mingi sana. Alafu kuna ile support huwezi ukapata vizuri. Yeah.
So changamoto ni zipi ambao kwamba unapitiana katika kuimba secular sana? Maanake kwamba unaona watu wengine wametoka, saa nyingine wengine wanatoka gospel kwenda secular na wengine wanatoka secular kwenda gospel.
Secular.
Changamoto inakuanga gani hapo?
Changamoto kwa kuimba secular, lazima kwanza ukunywe pombe ndio uimbe.
Naam. Naam.
Hii ndio sababu mi nikatoka kutoka secular nikakuja mpaka gospel.
Tukitokana kwamba uimbaji, usanii wa uimbaji, tumeona sana we ni tena ni actor. Safari unakuwa unafanyaje kuimba na kufanya acting?
Kuimba na kufanya acting ni kitu mzuri sana kwa sababu unajaribu ku create watu upate subscribers, upate likes, ukiact kidogo unaimba kidogo, at least unapata watu wanaongezeka.
Naam. Kuna story fulani nilikuwa nimeona ulikuwa uliamua tu kuchange maisha yako direct kutoka secular hadi ilikuwaje? Changamoto ile ulipitia mpaka ukaamua kufanya hivyo ni ipi?
Okay, kitu yenye ilifanya nikatoka secular, niliona maisha yangu ilikuwa inaenda pabaya sana, nikaamua nikuje gospel, afadhali at least kwa sababu Mungu ndiye anatupea talent, tuimbe gospel songs, tumwimbie Mungu juu yeye ndiye anatupea hiyo talent.
Naam. Naam.
Yeah.
Kuna waimbaji pale, kuna waimbaji wa gospel na waimbaji wa secular. Mnakuwa na interaction ambao mnakuwa mnafanya pamoja?
Tunafanya pamoja kwa sababu tunatafuta subscribers.
Naam.
Lazima tushirikiane pamoja mpaka siku hii yenye unaona hapa ndio inanifit. Huwezi ukaforce mtu atoke secular akuje gospel.
Yenyewe ni ngumu. Alafu uimbaji wa gospel, unajua watu wengi wanatokana sana, wanasema gospel ni ngumu sana, secular ni rahisi. Gospel inakuanga rahisi kweli?
Gospel ni rahisi kama unajua Biblia. Kama hujui Biblia, hujui gospel. Na kama unajua matusi, unajua secular.
Secular. Naam.
Secular lazima matusi kwa hapo, vitu mbaya mbaya, si mbaya vile lakini vile unaona ni vitu mbaya mbaya.
So vijana, kuna vijana pale wanaamua, kuna vijana wale bado wako na kipaji ambao wanatokana wanaimba lakini wajepata support. Kuna vijana fulani ambao umeshika mkono ukasema wacha nifanye kazi nao.
Nimepata vijana wengi sana lakini na wasupport kuimba gospel. Lakini hao wanaimba secular.
Naam.
Sasa unapata siku ingine wananiruka juu wanataka waimbe secular na mimi sitaki waimbe secular. Lakini na encourage sana tuimbe gospel songs.
So nini ilikufanya utoke gospel secular kwanza?
Mi kitu yenye ilifanya nitoke secular ni mambo na kunywa pombe.
Naam. So kwa sasa uko kanisani.
Mi niko kanisani naimba, in fact naimba praise and worship.
Naam.
Yeah.
Secular, watu wengine wanasema kwamba secular inalipa zaidi na gospel hailipi. Hiyo ni kwanga na ukweli kweli?
Ni uongo kwa sababu sijaona, mi nimeimba secular tangu nikikuwa form 2 mpaka saa hii niko college, lakini sikuwahi ona secular ikinilipa. Lakini saa hii afadhali at least navaa vizuri, natembea na watu wakubwa wakubwa, bishop, juu naimba in gospel songs. Natembea na watu wenye wanajulikana sana.
Naam. Kuna vijana ambao kwamba wako na kipaji na wajui tufanyaje, watatokaje hapo mpaka wakuwe wasanii wakubwa?
Kuimba gospel ama secular. Unajua inategemea.
Kuimba secular ama any muziki tu.
Kuimba any muziki ni mtu kwanza kujipanga, kujitambua.
Naam.
Ajitambue kwanza yeye ni nani, anaweza imba secular, anaweza fanyaje mpaka Akuwe mtu mkubwa, asikuwe tu anapelekea producer pesa yake, anatoa wimbo hata haihit kwa mwezi mmoja imeisha, hata haina any benefit. So jitambue kwanza wewe ni nani na uko willing kuimba that song ama hauko willing.
Naam. Alafu kuna una manage aje, kuna vijana ambao kwamba ukipost kitu fulani wanakimbilia pale wanasema hauna kipaji. Unakuwa unajipanga aje kwa comments kama hizo?
Mtu akisema hauna kipaji, hii ni challenges lazima upitie kwa maisha.
Naam.
So akisema hauna kipaji, usikasirike.
Naam.
Jaribu kujiuliza hii kweli iko sawa ama haiko sawa, na kama haiko sawa, solution gani yake ni gani, ndio ubadilisha hapo kama ni mbaya ama ni mzuri.
Naam. Alafu changamoto unaambia vijana pale, nataka uambie vijana kwamba ukifanya hivi na hivi, tia moyo wale kijana kwamba secular inalipa, gospel inalipa, lakini secular inapotesha jamii. So unapata mtu mwingine anashika pesa mingi kwa secular, lakini hakuna maendeleo ambao wanafanya.
Anafanya.
So nataka uambie gospel ni, nataka uthibitishe kwamba gospel ni mzuri.
Gospel ni mzuri kwa sababu huwezi pata mtu mwenye anataka aimbe secular. Juu mwenye anaimba secular anaenda anasumbua wazazi huko nyumbani juu amekuwa desperate kwa maisha.
Naam.
Juu usanii lazima ukuwe mtu mwenye uko na pesa, unavaa vizuri kama vile hao wasanii wakubwa kubwa kama Sweet Star ama nani hao wanavaa vizuri.
Naam.
So mtu mpaka mtu anaamua auze shamba kwao. Ndio aende studio atoe wimbo ama afike huko Nairobi kama vile watu wanatembea tembea.
Naam.
Lakini ukikuwa gospel, afadhali uko kanisa unaweza ambiana huko kanisa nataka niimbe hii wimbo, wanakusupport, wanakupea pesa, wanakuombea, unaenda unatumia hiyo pesa kwa hiyo njia mzuri. Lakini secular unauza shamba, unakuwa desperate, unaenda unakunywa pombe, sababu lazima ukunywe pombe ukiimba secular ukienda kuperform mahali popote.
Watu wengine wanasema ukiimba gospel tuseme kanisa limekuchangia pesa, lakini kesho unapopata pesa unaanza kuruka watu, uende unawacha mambo na kanisa hiyo ndio naonanga vijana wanasema ukiimba gospel sana, ukikuwa unaimba pale kanisani, kuna wakati ambao kwamba ulikuwa chini kanisa likakuinua, na kufika pale unaanza sasa kujipanga kivyako. Inakuanga ukweli?
Ni ukweli sababu mtu amepewa pesa, amesahau Mungu sasa. Hii ni ule mtu sasa alitoka gospel, nini secular, akakuja gospel, baada ako na mashida mingi mingi sana. Lakini ule mtu mwenye amejipanga vizuri, amejitambua, akipewa pesa, anajua kutumia kwa njia mzuri.
Naam. So nataka uambie vijana wajisukume kwa nataka uambie vijana hapo wajisukume kwa uimbaji na sana sana wakuwe wanaimba gospel.
Yeah.
Nataka watie moyo
So mi kitu yenye naweza ambia vijana wenzangu, muimbe vizuri, muende muimbe gospel. That is the real thing. Na kama mi niko na experience. So kama unataka kujua zaidi mbona niliwacha secular nikakuja gospel, nimesema naitwa Emmanuel Kibirir, nitafute Facebook nikwambie mbona niliwacha secular nikakuja gospel. So na encourage sana muimbe gospel.
kuimba gospel.
That is the real thing. Nawaambia vizuri sana.
So karibu sana kwa kufika katika media yetu ya 029 Media. So pale ukiwa kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel, subscribe kwa The Presenter JUSTUS KIMELI. Unapata kwenye tovuti zangu zote za social media kwamba JUSTUS KIMELI kwa social media zangu zote. So usisahau kusubscribe na ufollow. Asante.